Azma na tawakkul ala Allah. Maneno ni ya Mwenyezi Mungu, hayataki maskhara, hayataki mchezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, wa minal laili fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila. Akamwambia inna laka fi nahari sabhan tawila. Lakini ukienda katika maneno yote haya, kumbe alikuwa anamwambia hivi, inna nashi'ata al-layli ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Huu wakati usiku basi ni wakati ambao kila mmoja anakuwa anatulia sana, na anapozungumza kauli yake inakuwa iko juu sana. Sasa Mtume alihadharishwa, anataka pewa kitu kizito. Tukiangalia kitu gani hicho? Si chengine, ni maneno haya ya Qur'an. Mtume hana kitu ambacho kashushiwa kikampa tabu na uzito kama Qur'an. Ndipo nakuta aya nyingine zikishuka. Kuna aya fulani ilishuka, Bibi Aisha radhiallahu anha amempakata mumewe, basi alihisi kama mbingu na ardhi imekuja kufanya kubatanisha ule uzito ambao anapata. Ndipo kuna baadhi ya aya zikishuka wakati wa baridi, Mtume anakutwa na vijasho, anatokwa na jasho kali sana. Kwa nini avijuke hivi na maneno tu tunalimba kuna huku mtoto anachukua nani anachukua? Kwa sababu Qur'ani ni kitu kizito. Ndipo Mwenyezi Mungu akatahadi akatwambia, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Pamoja na unyenyekevu wake na hofu yake, ungekuta inachanjagika kwa kuvurugika kwa kumwogopa nani? Allah. Lakini moyo wa mwanadamu umekuwa ni kitu kigumu kuliko chuma. Chuma kinavurugika, lakini moyo wa mwanadamu umebakia pale pale kwa salimu, na hali ya kwamba kitabu kimebebwa. Sasa hakika masala kinahitaji watu wajitolee ili tuweze kufika katika lengo hili la kwanza. La pili, hivi nikwambieni, kuna watu wenyewe wanakupendeni kwa kujifundisha Qur'an. Mnapohisi katika nafsi zenu, kuna watu wanakupendeni kweli katika kujifundisha Qur'an, maana yake wakaonyesha kama bashasha na fulani, mashaallah, sasa hivi anasoma hivi. Kuna mtu ana kitu kama hicho? Hakuna. Atakayesikia nidhamu hii ataanza kuleta chuki. Wapo? Nitakupeni siri moja tu, wenyewe leo hawapo. Juzi Bwana Miraji aliitwa studio akasoma. Kilichomkuta atoka pale na vijasho. Maana yake kaporomoshwa moja kwa moja kwamba kachafuka, kachafuka kabisa, hajui kabisa, sijui kuna nini kinachomfuata. Kosa lake moja tu, hajasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambapo kushaleta Kiswahili. Kuna jimu jamani ya Kiswahili, masinga dharurika. Kuna jimu ya Kiarabu. Jimu ya Kiarabu inasoma hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ndiyo tunayoitaka, msijeti za Kiswahili. Anasema hadi kwanza ndiye mmeoa, akasema hele leo kasheshe. Tupapo. Lakini mara zote Mwenyezi Mungu atuambia hivi, wama tafarraqa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhum bayyinah. Labda nikuulizeni, siku gani mliwahi kusoma katika maisha yenu akatoka mtu kukosoeni? Iko hiyo? Hamna. Ndivyo eh? Kila ukipiga mambo leo na mashallah mashallah, kwa sababu ubainifu bado haujaja. Baada ya kuja sasa, kila mmoja ataleta lake. Ninavyokuambieni, nchi hii tumezaliwa sote na mimi wengi wenu mnanifahamu. Natoka hapa na maisha mkubwa wa Qur'an. Salimini anapokuwa na ndogo wake ilikuwa bamanga bamanga. Nikinua mdomo naambiwa vipi? Sijui, sijui, sijui. Sikubakia na ujinga ule. Nikasema kwani kama sijui, kwa kuna kujulikana wapi? Nikaamba twende, nikapeleka. Nikafika kule, tabu nilipata. Mwalimu katuandikia kwenye ubao. Anasema kuanzia leo mpaka mnatakharaji masomo yenu, a'udhu kaandika lazim. A'udhu na bismillah lazima. Hii haitakharaji mtu mpaka ondoke hapo. Kenda hivyo. Kwa hiyo kama gym sote ilikuwa Zungumza. Sasa ikiwa jim ndiyo ya Kiarabu, jim ya Kiswahili, Waarabu gani hawa? Mimi nilikaa Yemen miaka 7, wa Hadramaut wanatamka hivi yim. Ukitaka na katika Waarabu walikuwa wenyewe wanasema qah ni wa Yemen, si Waarabu manake kubandikwa na wao wamo katika Waarabu walikuwa manake si mustaaraba. Sasa unakutia wao jim hawaipati, wanasema yim. Na ndio ndipo kuna siku moja hata tuka ninatoa historia, kuna kijana kafiwa na mkewe. Sasa watu wanakwenda kumpa mkono wa taazia. Mkono wa taazia anasema hivi: a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara li mayyit. Mimi nikamwambia hivi mwenzake, a'dhama Allahu ayraka wa ahsana azaaka wa ghafara li mayyit. Jamani, air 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 kwa Kiarabu ni dhakar. Alimtukana, anaambia hicho chombo chako kishapata msiba. Mwenyezi Mungu fanya nini? Akamwambia qabbaha Allahu wajhak, kwa sababu alikuwa anataka kusema a'dhama Allahu ajraka kwa jina, lakini kashinda. Binafsi yangu nimekaa na mshamu mmoja nikamsomesha, alifika idha jaa nasrullahi wal fath. Laiti ingepewa kisu nikaambiwa nimchinje na kumtisha kumchinjia, asingepata ja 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 ja. Sasa lahja ni kitu chengine. Wa nani hawa wa Misri, jimu anatamka vipi? Gim. Wagaa alayhi wa tubo qaf wa Misri anatamka a. Baada ya kusema waqala anasema vipi? Wa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ala si amerejea, ala yaulu, lakini wao ala ndio lahaja imekuwa qala. Na wa Yaman tupo wengine pamoja na Misri wanasema wa jaa, sema vipi? Wagaa Muhammad. Tayib, hizi sasa ndizo za Kiarabu. Yim na nini? Gim. Kwa hiyo wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wengine wanasema vipi? Wayaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho mnaanza kukutana nacho, kwa sababu kila mmoja ni mwanafatwa, kila mmoja ni shekhe yeye. Jamani, Mwenyezi Mungu kagawa madaraka. Mimi atongee Mwingereza sasa hivi jamani, mie mmoja akisema tu watu, mimi nakaa kimya, nijiingize katini dehe najua nitachafua sivyo. Hata siku moja alikuja jamaa mmoja akitoroki pale chuoni, nikanamwonyesha kile kiwanja huko ndio kupata neno toilet. Tupo jamani, basi nikampeleka vioni kule, anasema Kiingereza, naambia toilet toilet. Yaani mimi nika mabniyu ala toilet mpaka nikaondoka naye mpaka jua kumbe jamaa huyu hamna kitu. Basi mimi anazozungumza, naam, yes yes toilet, yes yes toilet. Haya, toilet nini jamani? Sifa ni yangu na ilikuwa hapana mtu na kisha kuja mara nataka ondoka. Kuna basi nipeleke toilet, mimi nitamwambia hii ni toilet. Kwa hiyo anauza nini? Unataka vyombo vingapi? Mimi najibu ni toilet. Nikujengee toilet. Nitajua mwenyewe sasa. Sasa jamani, msomo wa sheria abakie kwenye sheria, msomo wa Qur'ani abakie kwenye Qur'ani, lakini si kitu sahihi kusema kwamba, kwa sababu mimi mwenyewe huko nyuma walikuja watu kutoka mjini wakaniambia kuna jimu fusha, mpaka leo nitafuta research ya jimu fusha sijaipata. Kwa watu wanasema hii G ndiyo ya Qur'ani na D ndiyo ya nini Kiswahili. Maneno mazuri yapatikana wapi? Watupe maandiko. Tumepata hapa. Baada ya maandiko tumesoma Qur'ani, tukasomeshwa G kutoka kwa fulani bin fulani bin mpaka mwisho. Hii ndio hali halisi ilivyo. Kwa tunajia pale pale katika nidhamu Mwenyezi Mungu aliyo katika ulimwengu, ukiona watu wanagombana mtaani, haki shafani shadhihiri. Ikiwa haki haijadhihiri, hapo mtaishi mpaka kina Shahidi, kina Sheikh Miraji, kina na wengine wamesoma mwingi, lakini watu kwa vipi? Kimya. Uanza kuleta mabadiliko, oho, mnachafua. Iko siku watu watakutana, kama tunachafua ili kuwaje Zanzibar mashindano kule wanakuja kuja uwanja kuchukua, na tunayo timu yetu ya nini ya Kiarabu. Maajabu makubwa haya. Sasa la hichi kitu jamani kipo. Kwa hiyo watu Mtachukiwa mno, lakini tutaangalia mbele, haki itadhihiri, kwa sababu watu wanapenda pale pale watu walipobakie pale pale. Tumekuja huko nyuma, sisi tunasoma alif b t f, nani kaja nazo? Hatumjui. Wengine wanakuja alif ba ta, wengine wanasema hivyo sivyo, alifun baun taun swadun, haya tua, twende tu almuhimu. Lakini je, hapo ndio utamkwa ndivyo? Hata siku moja. Sasa jamani, nakupeni subra katika jambo letu hili. Hatutopendwa sisi, nazidi sisi jina la ushamba limejalia watu kufahamu kinyume nyume kabisa. Julikana huu shamba juu ya kichwa chake kuna migomba hasa si nywele, lakini
Sasa mwalimu bila kuuliza kidogo. Akizungumza hiyo tau kwa maana
tau mwanamke alikuwa hatosheki na mumewe, kwa sababu baun mwanamke mwenye shahawa nyingi, mwanamume anaitwa baun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Nenda kwenye kitabu cha Ibn Sikiti, Ibn Kharuf na vitabu vyao sababu tafsiri hizi hurufi moja kwa kupitia majina, kwa sababu kuna hurufu kusoma alif ba ba mpaka mwisho, alafu kuna baun taun, hili ni kalima. Kwa hiyo baun mwanamume aliyokuwa hatosheki na mwanamke, na taun kinyume chake, mwanamke aliyokuwa hatosheki. Sasa kila moja na hii ndio hali halisi ilivyo.
sasa hao ni kama kanakubali.
Kana sivyo tu. Hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Sasa usahihi sasa hiyo hiyo kazi ya alif zitamko vipi labda tupate usahihi.
Usahihi ukienda Qaida Nurania, ukienda juzu yetu ya amali tangu na tangu imeandikwa moja tu ile. Kuandikwa moja, ile tafsiri inasomeka alif ba ta tha jim. Hata jim kaleta nani? Hizi harfu hizi ina chimbuko lake. Tukijaliwa kuna kitabu fulani kinaitwa Natijatul Muhtamma fi Huruf al-Mu'jama. Mfano jimu inatokana na wapi mpaka ikatamkwa jim. Inshallah kuna siku hii darasa nitakupeni mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuelewa. Kwa hiyo hizi ni hurufi za Kiarabu. Kwa tuwasikilize Waarabu wanafanya nini? Wanazitamka. Sawa, lahaja ya Kiarabu ipo sawa, kama tukwambieni, lakini je, wanaposema b hii ni neno, ni harfu. Harfu Waarabu wakitamka alif ba ta tha mpaka mwisho inavyotamkwa. Kwa sababu hurufi hizi sio Qur'an, hizi ni hurufi moja moja moja. Kwa hiyo tunasikiza wapi? Waarabu wenyewe wanatamka hivi, lakini sisi pata mtu akaona alif b t c, sawa, anatamka hivyo kafika katika malengo. Anatamka ba kafika katika malengo. Sote malengo yetu tuisome Qur'an vizuri. Alisoma alif b t, itafika wakati aje asome he mim ye sin, sawa sawa, vivyo bila hivyo kwa kujifunza. Kwa hiyo watu wako katika hali kama hii. Qur'ani inavyosoma sote ni mashahidi. Sawa. Wenzetu kwenye maredio wanaosoma usahihi tunawasikia, na ndugu zetu misikitini na vyuoni tunafanya nini? Tunasikia. Tena ni yeye ndio ajisikie kwa usahihi la kwenye sahihi. Fungueni maredio mfano ZBC na so, inafika wakati kuna watu wana vipindi sasa, angalia itakuwa harufu ndivyo. Ukishasikiza mtu nenda katika wasomaji ndivyo, unakuta ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo mtihani na Sheikh.
Mwalimu, huo mimi nimekuta hadharani, lakini nimesikia hata katika vyombo vya habari wanasema kuwa hiyo jimu ni ya Kiswahili kweli, na jimu vile vile sio, kwa maana wanataka itolewe kati na kati.
Tayeb.
Wamesema jimu Kiswahili sawa na jimu vile vile sio, kwa maana itoke baina wa baina.
Ndio. Kati na kati.
Sasa sijui.
Tayeb. Basi itakuwa mambo ya ikhfa shafawi hapo. Ndio. Kwa sababu huku kusema ushaleta mim. Na kuambia kwamba mim ujigame katika nini? Uifiche katika ba. Watasema vipi? Tarmiha bihijarati min sijil. Na hiyo jimu sasa ikawa jisi hiyo, jisi hiyo itakuwa hiyo hivyo. Hayo ni maneno ya khayali mtu, manake anakaa lile ya kuzungumza hana, afanye vipi? Na maana azungumze inasikikana kanazungumza, lakini anaweza akasema kwamba jim ndio ya Kiarabu wala kusema jim ndio Kiswahili. Ndio vile vile kama ilivyokuwa huko. Hakuna Waarabu wakikuuliza na kwambia mambik, hakuna Mwarabu akwambia mambik, wala akaja Mwarabu akwambia uridu ambar, akwambia uridu ambar. Kwa vile kazungumza ambar, na wewe nenda sokoni kasema nataka embe, na kusema nataka embe. Hii ndio hali halisi ilivyo. Sasa watu mazungumzo, kila mmoja hutaka azungumze ili apate nini, asikilikane, lakini usahihi. Kwa hivyo tusheshi na wenye Waarabu Tushakwenda simu moja wala, kwa sababu tunaposoma hatukai mwalimu huyu tu, tunamsikiza mmoja mmoja jinsi alivyo. Kwa hiyo kuifanya jim ikawa j imekosa sifa, kwa sababu hizi ni harfi nane. Harfu tuliposoma katika Jazaria inatuambia kwamba baada ya kwamba mahmusuha fahathahu shakhsun sakat shadiduha lafdhu ajid qatin bakat. Jamani, jim, dal, qaf, ta, ba, hamza na ta, hizi zote sifa yake ni moja, isipokuwa ta na kaf imeenda katika hamza. Kwa hiyo ikiwa nasema wama ad ad, je, panapatikana manake mpito wa pumzi au sauti? Ukasema wama adraka, hakuna. Aqo hakuna, aqo hakuna, abe hakuna. Tupo hapo. Ilikuwaje tena iwe aj? Wasamai dhatil buruj. Ndivyo. Twende mbele, kuna hafio sifa hizo moja. Wal yaumil maw'ud. Sasa vipi? Tusihangaishane vichwa. Tupo. Turejeeni watu wakae kitako, wasikize, wasome wanaposoma. Tupo waliokuwa na sanadi muttasil tutafikia, lakini kama malumbano, manake sasa hivi Zanzibar inatakuwa kama bara bara, kila mmoja TV yake. Sasa we ondoka mguu utakoma, hujasoma. Yote ni sivyo. Watu ende vizuri, wasomeshe ndugu zao, wafahamu sawa watoto, lakini kwa kila mmoja azungumze. Kwa hiyo kama ulivyosema buruje, aje, ade, aqo, hizi ni harfi shadidu majhura. Nafasi maana pumzi hazitakiwi zitoke wala sauti fani itembee, maana ni harfi kavu, na laiti kama sio qalqala ingekuwa inasimamiwa kavu kama hamza. Ndipo nakuta maajabu. Hao wanakuambia hivyo, utasikia iqra, kasoma nani? Hakuna hata mmoja msomi. Hao maridio wao humsikia hata mmoja kwamba iqra bismi rabb, iqra. Kwa nini? Sasa hii ni shadidu majhura, haikuingizwa kwenye qalqala. Wenzangu mimi waliopata qalqala, ukifika tu qul a'udhu bi rabbil falaq, piga mzinga hapo, ufanye nini? Utoe sauti falaq, buruje, sio falaq, kwa sababu unaona ya Kiarabu na kitu hakuna Waislamu. Kwa hiyo mtihani kifupi. Almuhimu msibabaike, haki mtajua. Tusome mpaka nifike mwisho, kwambia jamani, hapa ndipo mpofika. Utakwenda kwa mwingine, au pia kama yuko mwingine, kwanza nenda, kisha enda, kuna vitu viwili utakuja fanya kwa vitatu. Utawasikiza wasomi sahihi, utachukua maandishi ya vitabu, halafu utafanya utalinganisha nani alikuwa katika usahihi, utamtambua. Kwa sasa hivi utahangaishana bure, ndio nakutia huyu muka juu, huyu ka chini, huyu wewe ukifanya hivi sawa, ukikuta dhakari ya mtu wa chini okota tu haitengui udhu, wewe siji hivi, maana kanya mtaazishe kwa sababu wote ni mwili huo. Yani alimuhimu kachaka chaka. Jamani, tukate madha kila, lakini jamii tunaipeleka wapi? Jamii haijasoma. Kwa vile haijasoma, tuangalie jamii, kwa sababu unapokwenda kwa watu, hata kadhi, sharti ya kadhi, ametoka kadhi Malikia kuja kuwatolea fatwa nani? Shafiia. Hebu tuulizane, sheria inaambia vipi? Maliki yake mtie wapi? Kapuni. Aje hukumu watu kwa nini? Kwa sababu akitoka Malikia kuja katika Shafia kuhukumu vile kinani kishafia kimalikia, hawa atawangaisha. Sasa na sisi ninaposoma, tayeb, soma Shafia, aya Shafia tabia atagusa mwanamke akimgusa tu, kama sio jino wala nywele wala udhu wake shafanya shatenguka. Unakuja kana na jamii ya watu, atakayegusa mwanamke kama hakumuingilia au kuwa na shawa, basi udhu wake upo, mkamate popote unapokaa. Masahaba alienda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, hey, wewe mkeo Ramadhani unampiga busu. Akaambia mimi ninayemiliki shawa zangu, wewe nenda basi. Ramadhani fanya thubutu. Hajafunga miezi miwili mfululizo. Kuna mambo sio kuhusiana. Hasa na hili ndio vile vile. Kwa unapokuwa msomo, kwa sababu wewe faida ya kusoma, fahamu wewe utumie. Yes, kama kutoka nyumbani, sawa? Na yaga yaga pale mwangu njojo, kufika pale, hali mpita mbele, nitatetea udhu. Nitakwambia ni mbusu mtu. Ifika usalli Allahu akbar. Wala sina hofu kwamba swala zao hawa vipi. Kwa sababu najua yupo imamu na udhu wake nifahamu hivi na hivi na hivi, sina hofu. Lakini unakwenda tu ufahamu, utakuja kutia, kwa sababu Maliki anatuambia Atakayemgusa mwanamke udhu hautenguki kama hajapatwa na shahawa, lakini atakayemgusa mama yake na shahawa udhu wake vipi? Shatenguka. Kuna mama dogo jamani, mama dogo wengine wazuri, unakasa hivi pamoja na mama dogo kaka, unatisha kama tu hapo. Huyu umemgusa shahawa za kukufora, utasema vipi? Shafi anakuambia mamako. Nani huyu? Mama yako. Kupana ni wazimu wako mwenyewe. Maliki anakuambia kwa vile kumgusa na shahawa udhu shafanya shatenguka. Sasa wote wako katika haki, lakini hao wanaoletwa haki hao ndio wana mtihani huu. Kwa hiyo kila mmoja anataka madaraka yote yao. Msomi wa lugha atatoka huko ajasimamie sheria, msomi wa sheria atoke huko ajasimamie lugha, msomi wa Qur'ani atoke huko ajasimamie muhadith. Mambo haya ndivyo, hakuna anayepewa yote. Kila mmoja Mungu amkadiria yake, asubuhi siku akufa basi. Kwa hiyo Mungu alichokupa sema alhamdulillah, halafu angusha mabawa yako, nenda kwa mwenzako atakusaidia. Lakini kusema kwamba bana wanasiasa wako wapi? Nipo hapa. Wasomi wako wapi? Nipo hapa. Hii kila kitu chako hapa. Mwenyezi Mungu hapangi hivyo kwamba kila kitu upewe. Si ungepewa uke na ume. Wassalamu alaykum.